Katika historia ndefu ya binadamu, kuna simulizi nyingi za vitu vya kimaajabu vilivyoaminika kuwa na nguvu zisizo za kawaida. Mojawapo ya vitu hivi ni pete ya Jinia Jalila binti Haida, pete ya ajabu ambayo inasemekana kumiliki nguvu za kipekee zinazotokana na jinia, roho wa kike mwenye uwezo mkubwa wa kijini. Pete hii ya kale imekuwa ishara ya nguvu kubwa zisizo za kifani, lakini pia imesheheni laana za kutisha. Hapa tunakufunulia hadithi ya pete hii ya ajabu na siri za nguvu zake, hadithi ambayo itakufanya utamani kuimiliki hata kama inakuja na masharti makali yenye hatari kuliko kawaida. Hadithi ya pete hii inaanza na Jalila binti Haida, mchawi maarufu na mtaalamu wa alkemia kutoka Mashariki ya Kati katika enzi za zamani. Jalila binti Haida alikuwa mchawi mahiri alifanikiwa kumfunga jinia ndani ya pete kupitia ujuzi wa nadra wa uchawi na alkemia. Lakini kama inavyosemekana methali za kale, nguvu kubwa huja na gharama kubwa zaidi. Jalila akiwa na tamaa ya kudhibiti jinia huyo, alitumia pete hiyo kwa faida zake binafsi kwa miaka mingi, akiwanufaisha wafalme na watawala wa maeneo mbalimbali. Hata hivyo, kama ilivyo kwa viumbe vingi vya kijini, jinia hakuwa mtumwa wa hiari. Kila wakati Jalila alipokuwa akitumia pete hiyo, aliguswa na nguvu za giza zilizokuwa zikimzunguka. Mwanzoni alikuwa anafurahia mali, ushawishi na ulinzi ambao jinia alimpa. Lakini kadri miaka iliyopita, alianza kuona mabadiliko yasiyo ya kawaida. Alijawa na ndoto mbaya, na katika ndoto hizo jinia alikuwa akimtishia na kumwambia kuwa siku yake ya kulipa deni itafika. Simulizi za kale zinasema kwamba alipotelea katika UlimwenguWaGiza. Mwili wake haukuwahi kuonekana na mtu yeyote, hivyo hata pete ya jinia iliachwa bila miliki. Ilisemekana kuwa jinia aliweza kuchukua roho ya Jalila, na wataalamu wanaamini roho ya Jalila imefungwa milele ndani ya pete hiyo, ikiendelea kumtumikia jinia. Kila mwenye kuitumia pete hiyo huanza kupata maono ya ajabu, wakisikia sauti ya roho ya Jalila ikiwatahadharisha kuhusu hatari ya kuitumia pete ya jinia bila kufuata masharti. Na kwa sababu hiyo, pete hiyo ikaitwa pete ya Jinia Jalila, kwa sababu ina roho ya jinia na roho ya mchawi Jalila binti Haida. Ndani ya pete hiyo kuna nguvu kubwa zinazotokana na jinia alifungwa humo. Hadithi zinaeleza kuwa mtu anayemiliki pete hii anaweza kumwamuru jinia kumletea mali, ulinzi na hata kudhibiti mambo ya asili. Pete hii ina uwezo wa kumletea mmiliki wake mali nyingi kuzidi mafikirio ya kibinadamu. Kwa kumwamuru jinia, unaweza kuvuta hazina zilizofichwa katika mapango ya kale au dhahabu kutoka kwenye meli zilizozama baharini. Nguvu ya pete ya jinia inatoa utajiri ambao wengine wanaweza tu kuuota. Hata hivyo, mikasa yake inamlazimisha Maalim Shafi the Don akumbuke kukuonya kuwa mali ya pete ya jinia mara nyingi huja na laana ya siri. Utajiri huo unaweza kugeuka kuwa mzigo wa mateso au mikosi kama utashindwa kufuata masharti. Nguvu nyingine ya pete hii ni uwezo wa kumfanya mmiliki wake kuwa na ushawishi mkubwa juu ya watu na mataifa. Jinia humwezesha mwenye pete kudhibiti mawazo na matendo ya watu waliomzunguka na kumfanya kuwa na nguvu ya kuongoza kwa namna ya ajabu. Wafalme na watawala wa kale walitafuta pete hii ili kudumisha madaraka yao na kupanua himaya zao, huku wakiwatisha maadui zao na kuwafanya washirika wao wamsujudie. Pete ya Jinia Jalila inatoa kinga isiyo na kifani. Jinia ndani ya pete humlinda mmiliki wake dhidi ya hatari zote za kimwili, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya silaha au sumu. Ipo mikasa ya kale inayodai kuwa pete ya jinia inaweza hata kumfanya mwenye nayo kuishi maisha marefu kuliko kawaida, kwa kuchelewesha kuzeeka na kumfanya awe hai kwa muda mrefu zaidi. Lakini nguvu hizi zina gharama. Mmiliki anaweza kuishia kuifunga roho yake kwa jinia, akigeuka kuwa mtumwa wa milele huko kuzimu. Jinia huyu ana uwezo wa kudhibiti mambo ya asili. Kwa pete yake unaweza kuamuru dhoruba, Vimbunga au hata matetemeko ya ardhi ili kuangamiza maadui zako. Kwa upande mwingine, unaweza kutumia nguvu hizo kwa neema, kama vile kuhakikisha mavuno mazuri au hali ya hewa bora kwa nchi yako. Pete hii inaweza kugeuza nguvu za asili kulingana na mapenzi ya mwenye nayo. Pete ya jinia inatoa uwezo wa kutengeneza maono yasiyo katika uhalisia, wazungu wanaita illusion. Mmiliki wa pete anaweza kudanganya mawazo ya wale waliomzunguka, akiwafanya waone au kuamini mambo ambayo hayapo. Mwenye pete anaweza kuunda mazingira ya ulimwengu utakaodhani wa uhalisia, kumbe umeshapumbazwa akili. Unaweza dhani unarudi nyumbani, kumbe unatokomea kusikojulikana. Hivyo nguvu hii inawawezesha wenye pete kushawishi watu kuhisi vitu wanavyoaminishwa na kuona mambo ambayo hayapo. Unaweza ukaambiwa mke wako anakusaliti, nawe ukamshuhudia, kumbe si kweli. Maalim Shafi the Don anasema ni watu wachache sana wenye uwezo kama wake wa kugundua udanganyifu huu unaweza kusababishwa na pete ya jinia. Licha ya nguvu zake na sifa nyingi ambazo nyingine sitozitaja, pete hii pia imezingirwa na laana kali sana, kwa sababu jinia aliyefungwa ndani ya pete hiyo hakuwa mtumwa wa hiari. Yani yule mchawi wa kale maarufu kama Jelila binti Haida alifunga jinia bila kupata ridhaa yake. Basi jinia huyu ana hasira na chuki dhidi ya utumwa wake, na mwenye pete yoyote anaitumia kwa tamaa au binafsi atajikuta kwenye hatari ya kuvamiwa na laana ya jinia. Kadri pete hiyo inavyotumika vibaya, ndivyo inavyomfanya mwenye pete kuzama katika wimbi la tamaa na mwishowe anaweza kumbwa na wazimu. Basi ndugu yangu, kumbuka kuwa pete hii haipaswi kukosewa masharti wala kuitumia kama una nia mbaya. Kwa wale walio na mioyo ya tamaa au binafsi, jinia huanza kudhibiti mawazo yao. Jini huyo anaweza kufanya roho ya mmiliki kuingia utumwani katika ulimwengu wa kuzimu. Katika dunia ya kisasa, simulizi kuhusu pete ya jinia bado zinaendelea. Kuna ripoti za kuibuka kwake katika soko la siri la wafanyabiashara wa kimataifa au ndani ya jamii za siri zinazofuata nguvu za kale na utajiri. Wengine wanasema kuwa watu mashuhuri kuanzia wanasiasa hadi wafanyabiashara wakubwa wameweza kupata pete hii, lakini mara nyingi wanaishia kwenye majanga ya kushangaza na vifo vya ghafla. Pete ya jinia Jalila binti Haida ni moja ya vitu vya ajabu kwenye historia ya binadamu. Maalim anasema hii si pete ya kawaida, ni kipande cha historia kilichojaa maajabu na laana, kinachovutia roho za walio na tamaa ya utajiri na mamlaka. Hata hivyo, faida zake haziwezi kupatikana kama hauko tayari kukubali masharti. Ikiwa una ujasiri wa kumiliki pete hii na kufurahia utajiri mkubwa na nguvu za ajabu, basi fursa ni yako. Kufanya mawasiliano na Maalim Shafi the Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz.